Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo tuko kwenye kitabu al-Adab. Sijui kama wote imeandikwa adab au imeandikwa adab. Imeandikwa adab au adab kwenu nyinyi? Adab. Haya, vitabu vingine wanaandika adab katika baadhi ya mambo. Huko kwangu chini mimi kaniandikia kitu. Kasema al-adabu manake istimalu ma yuhmadu qawlan au fi'lan, kutumia kile kinachopendwa au kinachoshukuriwa kwa kauli au kwa vitendo. Kitabu al-Adab. Leo pale ananionyesha kwenye simu watu wanasali Indonesia msikitini, alafu simu zinawekwa kule tunakoweka viatu. Simu watu wakija msikitini wanaziweka kule kwenye masanduku yanawekwa viatu, ndio zinakowekwa simu ili zisikere watu wanaosali huko, zinawekwa kule nyuma. Si hapa tunathubutu kufanya hivyo? Zitafanywa nini? Zitahifadhiwa vizuri zaidi, kwa utaratibu mzuri zaidi. Kila mahala na ustaarabu wake. Haya ndio tunakwenda, sijui kama tutafika au tutarudi chini ya hapa, hatujui. Kitabul Adabi, maandiko ya tabia njema au desturi zinazotakiwa, mwenendo mzuri wa maisha. Kwa hivyo atakwenda na milango mingi ndani ya Kitabul Adabi, eh? Ndio maana akasema chini, istimalu ma yuhmadu, kutumia lile linalopendwa, qaulan au fi'lan, kwa kauli au kitendo, linalosifiwa, linaloshukuriwa, ndio adab, yaani tabia njema. Atataka kuzungumza habari za tabia njema na desturi, eh? Babul haya, mlango wa haya, wa fadlihi, na ubora wake, walhathi, na kuhimiza, ala takhalluqi bihi, kuwa na tabia hiyo ya haya. Alhayau min alimani, lazima mtu awe muungwana, awe ana haya, iwe kuna sehemu ya tabia zake ni haya, anaona aibu mambo fulani kuyaona, kuyashuhudia, au yeye ndo anayeyafanya. Ni sehemu hiyo nayo, kwa sababu inakuwa ni kujigombeza mwenyewe. Haya manake unajikataza mwenyewe jambo usifanye, hata ukiwa peke yako, hata ukiwa faragha unalikataa kulifanya ile jambo. Kwa hivyo ile haya inakuwa ni self control, udhibiti wa nafsi, unajidhibiti mwenyewe, ingawa hii haitakiwi izidi sana mpaka, lakini haitakiwi ikosekane kabisa, uwe nayo kwa asilimia fulani haya. Kama huna haya hata 1%, macho kupe kupe kama mwanga, hilo tatizo. Na ukiwa una haya mpaka kwa mkeo unashindwa, unazima taa, unaambia hebu ipeleke na kukwenda, hilo nalo tatizo. Isizidi haya, isizidi kiwango mpaka mlango huoni, ushikwe mkono uambiwe hapa ndo pa kuingiza, basi hiyo haya imezidi, ipungue kidogo, eh? Kuna maeneo inatakiwa haya, kuna maeneo haitakiwi nini? Haitakiwi haya. Yaani ina viwango vyake. Babul haya, mlango wa haya, wa fadli, na ubora wake, wal hasi, na kuhimiza, ala takhalluqi bihi, kuwa na tabia ya haya. Hadithi ya kwanza kabisa, An Abi Umar radhiyallahu anhuma. Kaandika Abi Umar au Ibn Umar kwenu nyie? Eh? Kwangu kaniandikia Abi, ndio maana nauliza, naipigia mstari. Kwa hivyo wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, eh? Haya, kwangu kaandika Abi Umar, Ibn Umar, tunakubaliana na nyie. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallam marra ala rajulin min al-ansari wa huwa ya'idhu akhahu fil haya'i faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da'hu fa innal haya'a min al-imani muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amuiradhi yeye na baba yake wote walikuwa masahaba. Anna Rasulullah sallam marra, kwamba Mtume sallam alipita ala rajulin, kwa mtu mmoja min al-ansari, katika watu wa Madina. Ansari ni jina lilokuja kutumika kwa ajili ya watu wa Madina ambao walimpokea Mtume sallam wakautetea Uislamu wakaitwa Ansar. Wa huwa yaidhu akhahu, naye mtu huyo anampa mawaidha ndugu yake, fil hayai, katika mambo ya kuwa na haya. Anaambia wewe vipi bwana, lazima uwe na haya, kuwa na haya ni jambo muhimu, linasaidia katika imani na mambo kama hayo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema da'hu, muache, fa innal hayaa min al-imani, kwani hakika haya ni katika nini? Katika imani. Anayekatazwa hapa nani? Da'hu, muache. Je, ni huyu Ibn Umar alitaka kuingilia kumzuia yule mtu asitoe mawaidha, au anakatazwa yule jamaa aliyekuwa anampa mwenzake mawaidha katika nini? Mambo ya imani. Manake da'hu, muache. Haya maneno kayasema Mtume sallam, anamwambia nani? Kafatana na Abdullah bin Umar na kawakuta watu wawili, mmoja anamuonya mwenzake katika mambo ya nini? Ya haya. Sasa ikusema muache, alikuwa anamwambia nani? Mmesijibu, nataka kwenu nyie mnaosoma, so mnapitia, msitegemee mwalimu aseme kila kitu, mtakuwa wanafunzi wa kuburuzwa tu. Nani anaweza kusema nani maneno haya anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Anayemkataza mwenzake amwache. Maana yeye anamwambia mwenzake kuhusu habari za haya, halafu anaambiwa muache. Muache maana yake nini? Halafu maneno ya mbele anasema haya ni katika imani. Unathibitisha kwa vipi maneno haya? Fa innal hayaa min al-imani, hatuna tatizo. Haya ni katika nini? Katika imani. Haya maneno hatuna tatizo lolote. Hili neno dahu alikuwa akiambiwa nani? Au nikupeni homework?
Kwa yule ambaye alikuwa akiambiwa, kwa sababu huenda ikawa alikuwa anataka kwenda kutoa mawaidha katika sehemu, akaona haya labda kufika pale mahali. Kwa hiyo ndio akaona.
Hebu tuirudie hadithi halafu mfahamu swali langu lilivyo. Ani Ibn Umar, baada ya kurekebisha, si Abi Umar ni Ibni, an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna Rasul sallam, kutoka Abdullah bin Umar, Mungu amradhi na babake, anasimulia sasa kwamba Mtume sallam marra ala rajulin, alipita kwa mtu mmoja min al-ansari, katika watu wa Madina, wa huwa, na mtu huyo, yaidhu akhahu, anampa mawaidha ndugu yake, fil hayai, katika jambo la haya, anampa mawaidha kuwa na haya. Faqala Rasul sallam, Mtume akasema dahu, muache. Anayemwambia nani? Hakusema faqala lahu, akasema faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahu, muache, fa innal hayaa min al-imani, kwani haya ni katika nini? Katika imani. Anayeambiwa aache ni nani? Asimwambie mwenzake, asimpe mawaidha kuhusu haya, kwa sababu haya ni katika imani, na katika imani, imani haitolewi mawaidha. Au alikuwa anamwambia usiwe na haya sana, yale mawaidha alikuwa anampa, anamwambia wewe usiwe na haya, wewe una haya sana, anamgomba kwa kuwa na haya katika yale mawaidha, au alikuwa anamuhimiza awe na haya? Mafuhumu, mimi nataka mafuhumu. Changamoto nakupeni hii, twendeni mbele, hadithi hii nakupeni. Utaka kusema kitu nini? Akamwambia muache. Kwa nini? Dahu sawa, muache. Anayeambiwa nani? Huyu huu tunajua ni nani, aachwe. Anayeambiwa da ni nani? Yule anayetoa mawaidha aachwe vipi? Sijafahamu. Anayeambiwa muache nani?
Mtoaji aachwe vipi? Maana akisema amwache nani yeye? Kwani alikuwa anafanya nini na anapewa mawaidha? Hajafahamu swali langu. Hadithi hii ina watu wanne. Mtu wa kwanza ni Abdullah bin Umar aliyefuatana na Mtume. Mtu wa pili ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi. Mtu wa tatu anayempa nasaha mwenzake za haya, na mtu wa nne anayepewa nasaha. Maneno haya akayasema Mtume kusema muache. Anamwambia nani katika wale watatu? Anamwambia Ibn Umari, anamwambia mpewa mawaidha, anamwambia mtoa mawaidha. Mpewa nasaha amwache aendelee yule kutoa na, kwani yeye alionyesha ishara ya kukataa. Sitaki mie, usiniambie mawaidha hayo. Alafu ndio sema mwache akupe mawaidha kwa sababu haya ni katika imani. Inakaa inaingia kilinio, lakini unaijenga kwenye hadithi hii au umejenga kwenye ufahamu wako wa kisa?
Kwa tujenge.
Mimi sikatai kwa mijadala yote naipenda kweli kweli, lakini nataka zile hoja zijengwe. Twendeni alafu tutarudi kwenye hadithi hii Tumejifunza lakini hii alhayau min alimani. Haya ni maneno ya Mtume sallam kusema haya ni katika imani, fa inal haya min alimani, hana shaka. Lakini alikuwa akimwelekezea nani agizo lile kwamba muache? Ndio mahala ambapo pana mjadala Na kila ukiweza kunijengea hoja nitafurahi, mimi sina ugomvi kabisa na hili. Tusonge mbele. Wa an Imran bin Husayn, na kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhaya'u la ya'ti illa bi khair, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati li Muslimin alhaya'u khairun kulluhu, au qala alhaya'u kulluhu khair. Hii iko very clear, haina mijadala kama ile ya kwanza. Kutoka kwa Imran bin Husayn sahaba radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, wote walikuwa masahaba, huyo Imran na huyu Husayn Na umeona hapa kaitia irabu Husayn He kaitia dhamma, sadi itakuwa na fatha, ye itakuwa na sakna, na nuni kwa hapa itakuwa na kisra. Husayn inatakuwa tasghiri ya hisan, na hisan ni farasi, na Husayn atakuwa kifarasi kidogo, lakini jina la mtu anaitwa kifarasi Kama kitabu kitakuwa kutaib, kitabu kidogo. Kalam qulaim itakuwa lamu kalamu ndogo. Bait buyait kitakuwa kijumba kidogo. Tumefahamiana Qit qutait kitakuwa kipaka kidogo. Subait itakuwa sibti ndogo. Sudais asili yake sudus, sudais. Umar Umair. Salum au Salim Sulaim. Sulaim atakuwa mdogo. Hamid Humaid. Jabir Jubair. Unaona zinakuja namna kama hiyo katika kudogosha. Huo ndio mfumo mmoja wapo katika mifumo ya tasghir ya kudogosha jina. Lakini hiyo ni fani ya lugha tumekwenda nayo. Wa an Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma qala qala rasul, lakini inawezekana wengine wakasema hii ni hisnun, ngome, Husainun kingome. Maana ile tasghiri ya hisan Husain na hisnun Husain vile vile zinakaribiana, kwa hivyo inakuwa ni ile ile moja. Inawezekana pia kingome sio kifarasi, ikiwa maana yake hisn. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema alhayau la yati illa bi khairin, haya haileti isipokuwa jambo la khairi. Haya kazi yake kuleta khairi tu, haileti shari. Muttafaqun alayhi, imewafikiana na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine Muslim, alhayau khairun kulluhu, haya ndio khairi yote. Au qala, kati ya shaka mpokezi, au kasema alhayau kulluhu khair, haya yote ni khairi. Na hapa nataka tena kazi muifanye. Hii hadithi ikipanga cha pili sema alhayau khairun kulluhu, haya ni khairi yote. Au mpokezi kati ya shaka, au qala, labda akasema alhayau kulluhu khairun, haya yote ni khairi. Mnadhani katika hizi mbili ukiambiwa wewe utilie nguvu upande mmoja katika kauli hizi mbili, alhayau khairun kulluhu au alhayau kulluhu khairun, lipi unaweza ukalipa nguvu zaidi katika kusema? Lipi unaliona ni fasaha zaidi kusema alhayau khairun kulluhu au alhayau kulluhu khairun?
La pili au la kwanza? La pili, eh? Basi tieni tiki la pili. Hata mimi nakubaliana na nyinyi, la pili ndio limekaa vizuri kuliko la kwanza, kwa sababu la kwanza sema alhayau khairun kulluhu, eh? Haya ni khairi yote, lakini inakuwa haikaribiani sana kuliko kusema alhayau kulluhu khair, haya yote ni khairi. Hii sentensi ya pili ndio imara zaidi kuliko ya mwanzo, na kama kati ya shaka basi tunakubaliana na kauli ya pili. Kwa hiyo tieni tiki zaidi kwenye kauli ya pili, nikimaanisha kwamba unapotoa mawaidha, unaponukuu, tegemea zaidi kusema alhayau kulluhu khair kuliko kusema alhayau khairun kulluhu, eh? Bora useme alhayau kulluhu khair. Na hapo umeona sasa takdim na taakhiri kwa wale waliosoma balagha, kutanguliza maneno na kuchelewesha maneno kunaweza kubadili maana au kunaweza kupelekea uzito wa sentence ukawa tofauti. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman muttafaqun alayhi. Al-bid'u bikasri al-ba'i ويجوز فتحها البضع وهو من الثلاثة إلى العشرة، والشعبة القطعة والخصلة، والإماطة الإزالة، والأذى ما يؤذي كحجر وشوك وطين ورماد وقذر ونحو ذلك. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume rehma na amani zimshukie wa Mwenyezi Mungu amesema, al-imanu imani bid'un wa sab'una, ni zaidi ya 70. Kiswahili chetu sisi ni 70 na sisi watu wa Zanzibar Kiswahili tunaanza kukipoteza hichi, lakini zamani watu sema nimekutana na watu 20 na, unaichele na tu pale, utaji na ngapi? Maana ni zaidi ya ngapi? Ya 20. Tumefahamiana? 100 na, alafu unaishi hapo po na tu, husemi chochote. Lakini siku hizi imekuwa hichi Kiswahili sanifu zaidi ya 100, zaidi ya 20, zaidi ya 30. Hatusemi tena siku hizi Kiswahili cha kusema wazee wetu 20 na, tumekaa siku 10 na pale, maana yake zaidi ya siku 10. Lakini siku hizi tunasema zaidi ya siku 10, zamani kusema siku 10 na. Kwa hivyo hapa utasema al-imanu imani bid'un wa sab'una, ni 70 na au ni zaidi ya 70. Kwa Kiswahili sanifu cha sasa bid'u tafsiri zaidi, ni zaidi ya nini? Ya 70. Au bid'un wa situna, au zaidi ya 60. Shu'ba miche. Shu'ba unakuwa mche ikiwa mingi ni miche, ni miche zaidi ya 70 au miche zaidi ya 60. Miche ni nini? Wanajua wakulima mche ni kitu gani? Ni mti mdogo ambao unakwenda kuatikwa au kupandikizwa mahala kwa ajili ya kwamba sasa uje uwe mkubwa na ulete matunda, unaitwa mche. Mbali na ile neno mche Mungu, mche Mungu manake muogope. Mche manake muogope. Hicho Kiswahili cha ndani mche Mungu. Ndio maana walisema watu wa zamani, mcha mwana kulia hulia yeye. Yaani anayeogopa mwana wake, mtoto wake asilia atakuja kulia yeye, maana atamdekeza mwisho. Mtoto kulia lazima tu, lazima alie tu, akifanya makosa atachapwa kidogo, atalia, hapo atanyamaza. Mcha mwana kulia hulia yeye. Maana yake anayeogopa mtoto wake asilie, basi huyo mtoto atakuja kudeka, baadaye atamfanyia vitendo amlize yeye mtu mzima. Mcha, eh? Na pia wamesema kwa Kiswahili cha zamani, mcha kusemwa hatendi. Mcha kusemwa, yani anayeogopa kusemwa hatofanya jambo. Oh, watu watasema hivi, watasema hivi, mpaka nguo utakuwa huvai. Kila unataka kuvaa sababu akiona watasema hivi, unaibadilisha, utapata kichaa mwisho. Watu hawaachi kusema mcha, eh? Lakini mche manake mti mchanga unaokwenda kuoteshwa mahala pengine, tofauti na mbegu. Haya, kwa hivyo twende. Kwa hivyo shu'ba manake ni mche, lakini nalo ni jina la mtu hili. Nimekutana na mtu anaitwa Shu'ba. Na yuko katika matabina vile Shu'ba, eh? Katika matabina yuko Shu'ba. Shu'ba ni jina la mtu. Alafu Shu'ba vile vile ni chuo kile kinachomwandaa mtu kwa ajili ya jambo, alafu aingie kwenye chuo kingine, inaitwa Shu'ba. Shu'ba tutaalimi lugha al-Arabia. Kwa hivyo inakuwa ni mche. Maana pale hiyo sasa hapo Shu'ba itakuwa manake kitalu. Itakuwa manake si nasari, kitalu na nasari vitu tofauti. Kitalu kwa kule wanapotumia Shu'ba, kama mfano umetoka Afrika, mmekwenda kule mnataka kusoma dini, lakini Kiarabu chako wewe ni dhaifu. Unapelekwa Shu'ba mwaka mmoja kurekebishwa lugha ya Kiarabu ili uweze kuingia chuoni.
Kama ni eneo la maandalizi fulani hivi. Kwa hivyo kwao inatumika katika matumizi ya lugha. Lakini tuje huko shu'ba mche. Tumekubaliana eh? Kwa hivyo au katia shaka mpokezi, al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba. Bado mpokezi katia shaka alichosikia kilikuwa ni 70, zaidi ya 70 au zaidi ya 60. 70 na au 60 na. Fa afdaluha, basi bora yake, mche bora kabisa wa imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni lile tamko la la ilaha illa Allah. Huo ndo mche bora kabisa wa imani. Wa adnaha, na wa chini yake kwa ubora katika mche wa imani, imatatul adha ani tariqi, kuondoa maudhi njiani. Unapita njiani umeona kuna pakacha bovu, umelisogeza pembeni. Umeona kuna gunia, umelisogeza pembeni. Kuna jiwe, japo kwa mguu tu umelisogeza sogeza pembeni lisikere watu. Au umeona mahala pana utelezi, ukachota mchanga pembeni ukamwaga, pakawa pagumu pagumu kidogo watu watelezi, unaondoa maudhi njiani. Au umekuta zile njia za vijijini zile nyembamba zile, umekuta pale mtu kamwaga kitu, kaliachia shonde la kweli kweli. Nasema hili sasa litakera watu, na hasa baskeli za vijijini hazina mapanga. Kwa hivyo akipita pale lile ringi la nyuma linarusha mzigo wote, unamrukia mwenyewe huku mgongoni eh? Ukasema haya sasa ni maudhi. Ukasogea pembeni ukakuta jiti au karara hivi chochote kile, ukachukua ukatia mchanga ukaliondoa kile kivi ukakisogeza pembeni. Yote imatatul adha ani tariqi, kuondoa maudhi wapi? Njiani. Hiyo ndo mche wa chini kabisa katika miche ya imani, kufanya hivyo, kuondoa maudhi njiani. Lakini ule mche wa daraja la juu kabisa ni kusema la ilaha illa Allah. Wal haya'u shu'batu min al-iman. Somo letu liko hapa. Na haya nao ni mche katika imani. Kwa hivyo angeweza kukata hapa tukasema al-haya'u shu'batu min al-imani, lingetutosha somo, lakini kataka kuonesha tangu mwanzo wa hadithi mpaka mwisho wa hadithi. Lakini hoja ilikuwa wal haya'u shu'batu min al-iman, na haya nao ni mche katika nini? Katika imani. Kwa hivyo mkosa haya katika shamba lake la imani atakuwa kuna miche imepungua. Ndio anachotaka Mtume salam kukifafanua. Nakumbuka alikuwa anazungumza na watu wa Madina zaidi katika hadithi hizi, pamoja na watu wa Maka, lakini wako Madina ambako ni ardhi ya kilimo. Kwa hivyo ukiwaambia habari za miche na nini wanafahamu vizuri vizuri zaidi. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Mche ni kitu kimoja muhimu sana kwa mkulima, maana ndo mbegu zake zile. Anakaa kitaluni, anatengeneza kwenye kitalu, alafu anazipikisha shambani. Walbid'u, na bid'u bikasri alba'i, kwa be yenye kisra, bi wayajuzu fathuha, ni inajuzu kuitia fatha ukasema bad'u. Umeona mambo haya? Kwa tunarudi pale pale, lahaja nazo katika lugha zipo. Kwa hiyo wako Waarabu wanasema bid'u na wako Waarabu wanasema bad'u, na yote mawili yanatumika, lakini inaonekana ya kisra ndio yenye nguvu sana, ndio maana kaitanguliza. Halafu akasema wayajuzu, unaona, na inafaa fatwa kuitia fata kwa hii ni second alternative, chaguo la pili la kusema bad'u, lakini la kwanza ni bid'u. Na sisi kwenye Kiswahili tunayo maneno chungu zima. Siku moja nilisema mwezi mdande, mtu mmoja akasema si mwezi mdande, mwezi mdanda. Nikamwambia sawa, inatumika mdande na mdanda zote mbili. Maana ule mwezi uliotoka wote ukang'ara unaitwa mwezi mdande au mwezi mdanda. We unasemaje lala uchinjo? Nyewe mnasema mdande, mdanda. Nde. Wengine wanasema mdanda wako, lakini ndio kile kile kitu kimoja, mwezi mdande, mwezi mdanda ndio sasa. Kwa sababu zile ni lahaja kama unavyoona hapa bid'u na bad'u. Ukikuta watu wanashindana ugomvi kwenye fatha na kisra katika jambo kama hili, achana nao, waambie hawa hawajajua. Yote yatumika, lakini kuna ile mashuhuri au kuna mtu aliyoizoea ndio atakayoitumia. Tumefahamiana eh? Na mengi tu yapo. Wa huwa nayo mina thalathati ila al-ashara, ni kutoka 3 mpaka 10. Wakisema zaidi ya au 100 na 10 na, maana yake itakuwa ni 11, 12, 13, 14, 15, 10, hasa ni 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ikifika 20 sasa sio tena na. Kwa hivyo itakuwa ni zaidi, basi zaidi ya 70 itakuwa ni kati ya 73, 74, 75, 76, 77, 78 mpaka 79. Haitofika 80.
Na ikiwa ni 60 itakuwa kati ya 63, 64, 65, 66, 67, 68 mpaka 69. Hapo ndio inapocheza hiyo namba. Washubatu alqit'atu ni kipande, walkhaslatu na jambo moja. Kwa hivyo hata ukishindwa kusema miche utasema ni mambo zaidi ya 60 au mambo zaidi ya 70 au vipande zaidi ya 70 au zaidi ya 60, yote sawa tu. Ukiona neno mche halitofahamika. Walimatatu na kuondoa, alizala ndo kule kuondoa au kuhamisha. Waladha na adha, ma yuudhi, chochote kinachoudhi, kahajarin kama jiwe, wa shaukin na mwiba, wa tini na udongo, wa ramadin na jivu, wa qadharin na uchafu. Sasa hapo je, uchafu tena utajaza mwenyewe uchafu ni nini? Uchafu ni nini? Ikiwa kinyesi, ikiwa ni makohozi, uchafu, ikiwa ni haja ndogo, ikiwa ni haja kubwa, vyote vinakuwa ni qadhar, wa nahwi dhalika, na mfano wa jambo hilo. Mfano wa jambo hilo ni nini? Debe, bati, magugu, majani, yote yatakuwa yanaudhi sasa hapo njiani. Kwa hivyo tena utayajaza mwenyewe. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashadda haya'an min al-'adhra'i fi khidriha. Kwenu khe kaitia irabu ina kisra haina kisra? Kisra au fatha khi au kasema khadriha. Mimi napokumbuka ni khidriha, mwenye fatha atie kisra khi khidriha, tieni kisra ndio noikumbuka mimi kuliko khadriha. Fi khidriha fa idha raa shay'an yakrahuhu arafnahu fi wajhihi, muttafaqun alayhi. Qala al-ulama haqiqatu al-haya'i khuluqun yab'athu ala tarki al-qabihi wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqqi. Wa rawayna an Abi al-Qasim al-Junaydi rahimahullah qala al-haya'u ru'yatu al-la'ali ay an-ni'ami wa ru'yatu at-taqsiri fayatawalladu bainahuma halatun tusamma haya'u, wallahu a'lam. Haya, tuje sasa wa an Abi Sa'id, na kutoka Baba Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kasema. Na huyu ni Khud, na sisitiza siku zote khe kwenu imetiwa dhumma, haijatiwa dhumma hapo? Imetiwa eh? Kwa hivyo ni khe bi dhamma, khu na dali na sekna, haina sekna, inayo kwenye vitabu vingine. Khud ni Khudri eh? Ndio jina lake. Majina ya watu tujitahidi sana, majina ya watu tujitahidi, haidhuru kwa sababu hatujakaa nao sisi, si Waarabu wa lugha, ni Waswahili wa lugha. Kiarabu kwetu lugha ya pili tunasoma, lakini tujitahidi, japokuwa Kiarabu ni lugha ya kusomea tu huku, maana tukitoka nje sote tunazungumza Kiswahili. Hata ukijaribu kuzungumza Kiarabu vipi, alafu mwisho mtaanza kucheka, mrudi tena mzungumze Kiswahili, sababu mazingira yetu haya hayatusemeshi Kiarabu. Tunakisoma kila wakati Kiarabu kwa vitabu, lakini mazingira hayatusemeshi Kiarabu. Na hata Kiingereza ndio hivyo, watoto wetu wanasoma mpaka chuo kikuu, utaona mihadhara inakwenda Kiingereza, vitabu vyote vya Kiingereza, lakini wakutana wanasema Kiswahili wote. Na Kiingereza akizungumza mtu wao kazi yao kumkosoa tu, ah, pale kakosea wala hajui, lakini yeye mwenyewe hasemi, ananyamaza kimya, kazi yake kusema tu grammar pale imevurugwa, pale nahau hivi, pale hivi, ndio tulivyo sisi. Basi twendeni tusameheane katika hayo. Ha, kwa hivyo ndio hayo. Kwa Abi Said al-Khudri radhiallahu anhu, Mungu amradhi, qala, akasema kana Rasulullah sallam ashadda haya, alikuwa Mtume sallam mwingi wa kuona haya, min al-adhra'i, kuliko mwari, fi khidriha, katika kiota chake, kuliko mwari katika kiota chake. Nimezungumza Kiswahili kigumu eh? Eneo analotawishwa mwari, kitawa. Manake watu wa zamani wakimweka mwari akishakuwa amevunja ungo, wanamtengenezea kibanda, lakini kinakuwa mle mle ndani ya nyumba, anakaa peke yake. Alafu kuna mtu anakwenda kumfundisha mambo, ndo utu uzima eh. Ukiona jambo limekuja hivi ufanye hivi, ukiona kitu kinamwagika hivi unatakiwa ufanye hivi, na ukiona wanaume sasa mwili wako ustiri kwa namna hii, na ukiliona linakodoa sana macho usilichanganyie kulitizama eh? Na hivi na hivi anafundishwa mambo. Kwa hivyo kule kunakuwa ni kiota kile, yani sehemu maalum, kibanda au nini kilichotengenezwa kwa ajili ya kumfunda Mwari kinaitwa kiota, lakini asili ya kiota ni kiota cha ndege, kile kibanda anachotengeneza ndege kwa ajili ya kutaga mayai na kwa ajili ya kutengeneza vile vifaranga vyake, kile ndo kiota. Lakini na hichi kimefananishwa, kinaitwa hivyo khidre. Kwa hivyo kuliko mwari kwenye kiota chake, kwenye sehemu yake ya kutawishwa, anakuwa na haya sana, wakiwepo wanaume, wakija wanaume asitoke, sio asifanye hivi. Sasa huyu anatuelezea kwamba Mtume sallam alikuwa na haya kuliko mwari kwenye kiota chake, katika lugha anayoielezea yeye. Fa idha raa shay'an yakrahu, basi anapokea na kitu kinamkera, harafnahu, tunamjua yeye, fi wajihi, katika uso wake, kwamba hili jambo halipendi. Kwa hivyo hapayukwi, hafoki ovyo, lakini limefanya jambo unamuona tu halitizami, hana raha nalo. Kwa hiyo tunajua kwa hili halitaki au halipendi. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Qala alulama, wamesema wanazuoni, haqiqatul hayai, ukweli wa haya ni nini? Khuluqun, ni tabia. Khuluqun ni tabia. Kwa hivyo haya inakuwa tabia, si kitu cha kutengenezwa. Kuna kitu cha kutengenezwa feki, na kuna kitu tabia ya mtu kuwa ana nini? Ana haya. Khuluqun ni tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia. Tabia hiyo yabathu ala tarki, inapelekea kuacha alqabihi, jambo baya, inapelekea kuacha jambo baya. Wayamna'u, na inazuia mina taksiri, kufanya uzembe, fi haqi dhi haqin, katika haki ya mwenye haki. Yani mtu kama ana haki yake, unakuwa hufanyi uzembe kumtekelezea haki yake. Unaona haya mtu akikudai na we humlipi, unaona haya kwamba umepewa kitu cha mtu mwenyewe anakitarajia hukipeleki. Kwa vile haya inakuzuia we usimnyime mwenye haki haki yake. Narudia maneno haya. Haya ni maelezo ya wanazuoni, si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema hapa qala alulamau, wamesema wanavyoni, haqiqatul haya, ukweli wa haya ni khuluqun, tabia. Kwa piga mstari kwanza kwenye neno tabia, inakuwa tabia si jambo la kutengeneza, ni tabia ya mtu ishakuwemo katika nafsi yake, inakuwa instinct ya saimo ndani ya nafsi yake tabia hiyo. Yabathu, inapelekea ala tarki alqabihi, kuacha jambo baya. Kwa hivyo jambo lolote lilikuwa baya, wewe unaliacha kwa tabia yako, ndio haya inakufanya hivyo uache jambo baya. Wayamnauna, inazuia tabia hiyo, mina taksiri, kufanya uzembe, fi haqi, katika haki, dhi haqi, ya mwenye haki. Ufanye uzembe, haki za watu unazipeleka haraka haraka haraka, na unahakikisha zinafika kwa wenye, ingawa una tamaa nazo. Ndio wale wazee watu wa zamani, unamwona mtu usiku kachukua baskeli, baba unakwenda wapi na tochi? Na haki ya mtu bwana, naogopa kulala nayo usiku, mwaka lolote linaweza likatokea. Unamwona kwaya kwaya kwaya, baba wapi hiyo, mpaka ja ng'ombe anampelekea, akatoka Mkunazini anakwenda ja ng'ombe kumpelekea mtu kitu chake, anarudi hoi kachelewa, lakini sema naogopa kulala bwana na amana ya watu, lisije likaja likatokea la kutokea hapo. Na sisi wengine tunafahamu wazee wetu walivyo. Anaweza kuwa mzee kalala, alafu mama akaona pesa akachomoa. Yeye anajua anaiba za mumewe, kumbe anaiba za mtu mwingine zilizokaa kwenye mfuko wa nani? Wa mumewe. Tena balaa jingine linatokea asubuhi, eh? Hata useme papatu papatu wapi, ishafanyika mambo chungu chuzima, utaona tabu. Kwa hivyo amana ya watu peleke haraka haraka. Mwanamke kuchukua pesa ya mumewe kwa matumizi ya ndani ni jambo lipo linajulikana, hata kwenye hadithi linajulikana. Lakini sasa ikiwa ni amana ya watu naye hajauliza, naye pengine asubuhi ana shoga yake anakuja kumdai, akaamua mzee kasinzia, akachomoa akamlipa shoga yake. Niondolee zogo wewe, bora zogo la mume wangu kuliko zogo la shoga yangu. Haya, kumbe na huyu anamtilia na zogo jingine la watu wengine, na kwa BODMAS A is equal to B is equal to C, twende vurugu juu ya vurugu, eh? Kwa hivyo haraka sana unamwona mtu anaogopa kabisa asije akaipoteza haki ya mtu, anaipeleka haraka haraka. Siku hizi hakuna sana, mambo yamepungua kweli. Yuko mtu mmoja alipewa kitu anipe mimi, basi baada ya mwezi akaniambia, Sheikh, samahani bwana, usinione nini, nilikuwa nimepewa amana yako, lakini imetokea shida, nimetumia, kwa hivyo nimeikopa. Umeona kazi hiyo? Wewe unaikopa bila kunifikishia mie. Wewe unipa taarifa ya mkopo, unipa taarifa ya kupewa. Shenzi wewe. Lakini yapo katika hii dunia. Unakaa sema, ah bwana ndio binadamu, Tunakwenda namna hiyo. Ndio wakati mwingine unaambiwa mtu fulani kapewa kitu chako, muwahi haraka, kwa sababu na yeye ana dharura zake. Anaweza kulitumia kwa njia za wengine, wala hakusudii kukuzuilia maskini. Kapewa ile haja ya kuona, kakaa nayo mke wake kaiona, kaanzisha vishindo kule nyumbani. Ah, hizi pesa mwongo, unakwenda kuonga wanawake, sio hivi, zuo zogo. Mwingine alafu anakuja siku ya pili anakuomba radhi, unajiuliza kwa nini anaomba radhi? Lakini ana jambo la msingi, pengine hawezi kukueleza alilotokea nyumbani. Hawezi kukuambia alilotokea nyumbani, pengine nia njema kabisa. Ndio maana tunafundishwa sasa wanazuoni tuwe na subira kweli kwenye haki zetu. Ukikasirika ukamkalia kitako Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ananidhulumu huyu. Unaweza kuwa na wewe utakuwa basi na wewe kudhulumu watu utakutia adabu. Si unataka wenzako watie adabu, na wewe atakukuta. Fanya tasamuh kidogo, vumilia, mambo yanakwenda yatakaa sawa. Lakini ndio mashaka. Sijui, nafikiri imewahi kukutokea wewe peke yako Ahmad ulimwenguni. Kila mtu hapa imewahi kumtokea. Kila mtu hapo ukimpa nafasi akaamua kueleza la moyoni imewahi kumtokea. Kila mtu hapa, si mie, sizungumzi mimi tu. Tuzungumza uzoefu watu mbali sote sisi, kila mmoja kwa namna moja au nyingine inawezekana yamemtokea. Tunazungumzia ule ukweli wa watu yanavyowakuta katika maisha. Warawaina, na tumepokea ana Bil Qasim al-Junaidi, kutoka kwa Bil Qasim al-Junaidi rahimahullah, Mungu amrehemu, kala. Kwa hivyo Junaidi, ukoo huu umetoa wanazuoni tangu zamani na wananukuliwa katika vitabu. Lakini sasa sisi wakati mwingine tuna mashaka binadamu sisi. Tukitofutana kwenye jambo moja tena kila kitu anakuwa mtu hafai. Kuna watu kimtaja Sheikh Junaidi wana wengine kwa sababu hawataki watu kama hawa. Anamtaja Sheikh Junaidi wa nini? Ukoo umetoa wanazuoni wakubwa. Kuna bagani kuwataja wanazuoni wakubwa waliotoka katika ukoo huo? Hakuna tatizo lolote. Na huyo hapa mmoja wapo. Tumefahamiana eh? Rahimahullah, Mungu amrehemu, kala akasema alhayau, yeye anaieleza Sheikh Junaidi huyo. Kuna majunaidi tunawajua sisi, lakini huyu mwingine huyu, lakini ukoo ndo huo huo. Alhayau ru'yatul laali, haya ni kuziona neema. Allaali kasema ayin ni'am, kwa maana neema. Uziona nini? Alai, samani sio laali, laali ni lulu. Ru'yatul alai, kuziona neema. Katika sura Rahman kasema fabi ayi alai, sura ru'yatul alai, kuziona neema. Laali zinakuwa lulu, laali lulu, alai kuziona neema, neam. Wa ru'yatu taksiri, na kuona uzembe. Vyote viwili unaviona, uione neema ya Mungu na uone uzembe na athari zake, vyote viwili uvione kwa wakati mmoja, alafu upime. Fayatawalladu bainahuma, itazalika baina yake halatun, hali maalumu hiyo tusamma haya, ndio inaitwa nini? Haya. Kwamba neema unaiona upande mmoja na uzembe unauona kwa upande wa pili. Hebu tulipe maelezo kidogo hili kaifafanuke. Unajiona wazi kwa Mwenyezi Mungu kakuumba, ukujiumba mwenyewe, kakupa akili, ukujipa mwenyewe akili, kakujalia umekuwa Muislamu, wala ukujipangia uzaliwe katika jamii ya Kiislamu. Hizi neema peke yake zinatosha. Alafu ukajiona wewe huswali, huo si uzembe eh? Ukajiona wewe sala zako za kutafuta kama vile ramli ya mganga, mpaka upige hesabu zohali kwa wakati gani, zure kwa wakati gani, ndo usali. Sasa uzembe wako wa kumwabudu Mwenyezi Mungu unauona wazi wazi, na neema alizokupa Mwenyezi Mungu unaziona wazi wazi. Ukipima ulichofanyiwa na Mwenyezi Mungu na kile unachokifanya wewe anachokitaka Mwenyezi Mungu, unajikuta uko tofauti. Unajiona wewe mzembe ukufanya lolote, na Mwenyezi Mungu akakufanyia mambo makubwa. Kwa hivyo upande mmoja unaziona neema na upande wa pili unaona nini? Uzembe. Tumefahamiana? Au jengine dogo sana la mfano, mwalimu anajitahidi kukusomesha wewe, kama ni skuli, kama ni chuo, anajitahidi, halafu wewe bakia tu kukaa kudurusu kupitia masomo. Ukitoka nje ushatupa vitabu, ushatupa vijuzuu, mpira, gololi, vibaraza, sijui nini, hupiti. Halafu tena wewe unatarajia iwe nini? Juhudi yote ya mwalimu ile ushaiona, ndo neema zile. Lakini na uzembe wako ushauona, na bado huoni haya kama wewe unafanya upumbavu. Sasa ukijitathmini sawa sawa, ukaona unachofanyiwa na unachokifanya wewe, pale ndio unapopata ile haya, ukaona aibu kubwa sana. Wakati mwingine sisi zamani ndio tunalelewa nyumbani, mnakula chakula mshamaliza, vyombo mnaviacha pale pale. Afu na huko mnakwenda kucheza. Mara mzee anakuja na kukamata mmoja na kupiga bakora. Mbili, tatu. Ah, baba, unajua nakupiga kwa ajili gani? Sijui. Hujui eh? Unapigwa tena mpaka ulijue. Sijajua.
Unapigwa tena, sijajua mpaka mwisho mbwa. Basi nyie neema zote tunakufanyieni, tunakupikieni vyakula, tunakupakulieni kwenye sahani, mnakula, mnamaliza kuziondoa sahani zenu mbwa nyie, mkenda mkaziosha mkazirudisha kabatini, mnashindwa. Punda wakubwa nyinyi. Na hii nyingine na kuongeza, kaosha vyombo huko. Ba moja la mgongo. Unakwenda zako unaosha vyombo. Tumelelewa hivyo sisi. Sasa hivi wapi anafanyika? Eh? Mtu anakaa juu ya meza, anaita chakula, analetewa kila kitu, anamaliza na kula, anaondoka na meza kama ilivyo. Jambo linonchukia kula na ndogo akanisazia, akaniambia ushawe kibia. Eh? Manake na siku hizi ndo adabu nyingine, yeye anakuwa mdogo alafu anaondoka anakuachia wewe mkubwa. Zamani subutu. Aondoke mkubwa kwanza alafu mdogo aondoke mwisho, ndo desturi zilizokuwa. Na mdogo ndo anaondosha vyombo. Sasa hatuna haya, hatuna aibu, yanakwenda tu. Tunasema maadili na malezi sasa hivi changamoto kubwa kote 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 kwa sote. Wala hatutaki kumsema mtu, ni tusemane wenyewe sote. Kila mmoja alitizame tatizo hili liko kwa kiwango gani kwa upande wake. Lakini lipo kila mahala. Nayesema kwangu lipo, na wewe unanisikiliza kwako lipo, na yoyote yule kwake lipo, lakini tunapishana viwango tu. Kuna mwingine lipo kwa ukubwa sana, kuna mwingine kwa kiasi.
Kwa ahadi yako ukawa hufanyii wajibu wako na uwezo unao, ina maana si kukosa haya vile.
Tena bila shaka yote, kama ungekuwa na hayo usingefanya. Uone haya we. Si zamani hapa wewe unajua mahitma maharusi msikitini hapa, mtoto mdogo anaweza kuja kukaa safu ya mbele. Hata kama alikuwa mbele anakwenda kukaa nyuma kule. Na ilikuwa maalum wakati mwingine hiyo halua ikionekana kidogo itapitishwa kwa watu wazima we, mpaka mtu mmoja aseme, hey, mbona watoto hamwapi wale? Ile najibu hao hawajaalikwa, ati wamekaa tu, hii shughuli ni watu wazima. Basi wapelekeni japo kombe moja, tena ndo linaletwa kwa imani. Wapi siku hizi yako wapi? Ukipeleka sambusa anachukua tatu tatu mpaka umzuie mkono. Wala hawajali. Tena kitu kidogo tu, wala si cha kushiba, kidogo tu. Hatuna hiyo. Eh? Magari ya shamba zamani, unakwenda wewe umekaa kidogo, alafu anaingia mtu mzima anayekuzidi umri, unanyanyuka, unampisha kae. Siku hizi mtu anatumbua macho tu, na mimi nalipa sasa na wewe. Ndo dunia leo tunapokwenda, eh? Hakuna tena zile haya zinakwisha. Turudi bwana. Wallahu aalam. Na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kajitahidi kuelezea hivi alivyoelezea na kulionyesha hili jambo. Tukiamua kuzungumza maadili na tabia njema zinavyomomonyoka na kupotea, tutakuwa na mambo mengi sana ya kusema. Babu wa hifdhi sirri, mlango wa kuhifadhi siri. Wale watu wa bara wasema kutunza siri, sisi tunasema kuhifadhi siri. Tunachukua neno la Kiarabu moja kwa moja. Wale wasema kutunza, kutunza siri. Kwetu sisi mara nyingi kutunza ni kumpa mtu zawadi katika jambo ambalo amefanya vizuri, unampongeza, ambao kule inatumika zaidi kumtunukia. Ndio tunu, sema katunukiwa, sio sema katunzwa, eh? Alafu wao kutunza kuhifadhi siri. Hata yule mweka hazina wengine wanamuita kule kwa mtunza hazina. Sisi tunasema mweka hazina. Kwa hivyo kuhifadhi siri, kuweka siri. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aufu bil ahdi, na timizeni ahadi, innal ahda kana masula, hakika ahadi imekuwa ni yenye kuuliziwa. Natupa swali hapa. Aya hii na kichwa cha habari alichokiweka heading yanalingana kweli au alikuwa atafute aya nyingine? Eh? Hainatetea, tuambie. Wa aufu bil ahdi, na timizeni ahadi, innal ahda kana masula, hakika ahadi imekuwa yenye kuuliziwa. Lakini mlango babu hifdhi sirri, mlango wa kuhifadhi siri. Pana uwiano kweli baina hii aya na hichi kichwa cha habari kilichokuja? Eh? Haya, anayesema upo watu waambie uko vipi? Ngoja sema wewe.
Kwa sababu mara zote mtu anapokupa siri huwa anakuambia uhifadhi siri yake.
Ndio.
Kwa hiyo aya imekuja hiyo kwa sababu mara nyingi siri kinyume yake ni kuitoa siri. Kwa hiyo itakuwa ni ahadi umeivunja.
Ndio. Moja kwa moja kwa mzunguko mrefu, unaona kama mzunguko mrefu. Nani anaweza kutoa maelezo tofauti na hayo zaidi? Unaweza kusema kitu eh?
Siri asili yake ni ahadi baina ya mtu na mtu ikawa ni siri. Kwa hiyo mnakubaliana kwamba lile jambo lisifichuke. Kwa maana mshakubaliana. Kwa hiyo ukilifichua utakuwa umevunja ahadi.
Sawa, inaweza kuja lakini kwa mzunguko bado nauona mrefu. Naam Said.
Labda kidogo hiyo nakuja mantiki. Ndio. Kwa sababu unapopewa siri ni kama vile umechukua ahadi kuwa hutoitoa hiyo siri. Ukishaambiwa hii ni siri, maana yake umechukua ahadi kwamba sitoitoa siri hii. Lakini ni tawili, lakini inakubalika. Hakuna aya nyingine nzuri zaidi ya kuhifadhi siri ya kukaa hapa kuliko hii ambayo iko wazi wazi na kuhifadhi siri. Yauma tubla sarair, siku ambapo zitachakazwa siri zote au zitadhihirishwa siri zote, ni siku ya kiyama hiyo eh? Sisi tunataka mambo ya dunia hapa eh? Twendeni, changamoto hiyo, tusogee mbele. Leo nimepata changamoto nyingi katika somo eh?
Labda ile innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu.
Ile si siri, ile ni kupakaziana uchafu, bado haijakaa. Twende. Katumia aya hiyo, pengine naye kapata tabu hii hii tunaipata sisi, ndio maana kafika mahala akaona atumie aya hii. Huwezi kuona mwandishi na eh? Hadithi ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min sharri an-nasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamati ar-rajula yufdhi ila al-mar'ati wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, rawahu Muslim. Maneno hayo. Inna hakika min sharri an-nasi, katika watu wabaya zaidi, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, manzilatan, kwa nafasi, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Mtu atakayekuwa na nafasi mbaya zaidi kuliko watu wote siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, arrajula, ni mwanamme. Hii arrajula inafuata badala ile inna au ismu ya inna eh? Yufdhi ila almar'ati, anakaa faragha na mkewe, watufdhi ilayhi, na yeye anakaa faragha na mumewe. Yani, au kwa neno nyingine anajimwaga kwa mke wake na huyo mke wake anajimwaga kwake. Thumma yanshuru sirraha, kisha yule mwanamume anaitangaza siri ya yule mkewe. Yamefumbwa maneno haya. Mnakaa uchi we na mkeo, mnacheza mechi kali, alafu unakaa barazani sema mke wangu kwa kuvikata. Si mtume kafunika na nyie nilipoyafunika kama alipofunika yeye mkanitumbulia macho kuwa hamkufahamu. Nikasema basi nayafunua. Ha? Ndio tunaifunua, si mmeifunika? Imefunikwa na nyie hamkufahamu, mnanitumbulia mijicho. Nimeisoma vile vile ilivyofunikwa, hamkufahamu. Kawa limeletwa na harufu ya midalasini mnaisikia, hamjajua tu kwamba ni pilau. Mefumua mimi kawa lile. Inna minasharri nasi, hakika miongoni mwa wabaya zaidi watu, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, manzilatan, kwa nafasi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, arrajula, mwanamme, yafdhi ila almar'ati, anakaa faragha na mwanamke, kwa maana mkewe, watafdhi ilaihi, na yule mwanamke anakaa faragha na mumewe. Thumma, kisha mwanamme yule, yanshuru sirraha, anaitangaza siri ya yule mkewe. Mama yenu si mchezo. Vinne jana usiku, vikombe vya kahawa tumekunywa mimi na yeye. Hoi, hapa nilipo mguu haunyanyuki. Sasa ya nini kwenda kukaa barazani au una watu ukapiga stori kwa mambo ya faragha? Lazima ujue kuna vitu havitaki kuzungumzwa wakaambiwa watu. Wakipata hamu watu wakataka kufanya majaribio. Hii imeelezwa kwa upande wa mwanamme, lakini igeuze picha na mwanamke naye anafanya. Asema mashallah, hana marere babu yangu anamkia. Wapataje? Wapata hivi na unyangawera mkono tele ukabakia. Watu wa Mombasa wamesema maneno mabaya sana. Hana marere babu yangu anamkia. Usifikiri babu alomzalia baba au mama, babu mume pale. Hana marere anamkia. Kaulizwa wapataje? Akasema wapata hivi na unyandawera mkono tele ukabakia. Ndisi ya mkono wa tembo imesingiziwa. Hasa zile hazitakiwi.
Unakwenda kuwaele, msimuone vile anavaa saruni ule, suruali hawezi kuvaa, ataadhirika. Sasa haya akianza kuyasema mwanamke kuambia wanawake wenziwe, na wale wanawake wakipata hamu. Sasa tunataka kwenda kuujaribu. Mambo ya ndani yabaki kuwa ni ya ndio ile hifdhu sirri. Hata mke na mume muhifadhiane nini? Hiyo katika kusifia, lakini katika kuponda, mke kakaa na mashoga zake, ah, nyie mna raha bana, mie kule kwangu nina kipovu tu, kikisha kutoka basi hakuna tena kitu kingine chote, anaponda. Nayo ni kosa, nayo ni kosa. Na yule mwanamume kaka sasa, ah, mke wangu bana anafanya sijui kazi za wapi, anachoka, tasitosheki mimi, mara moja tu kanipa mgongo, tunalala mzungu wa nne siku zote, si haitakiwi. Yale ni mambo ya ndani, tumefahamiana. Ukiyatoa nje lishakuwa tatizo au eh? Sheria inapofika sheria katika suala la kudai haki kwamba bwana we hanitoshelezi naye hataki kukuacha, kule hakuna siri, kule kuna hukumu. Sisi tunazungumzia jamii, haitakiwi kuhadithiwa yale ikawa ni story na mazungumzo, lakini kama ishakuwa ni kesi na haipati ufumbuzi mpaka isikilizwe, huko kutakuwa na swala jingine. Na juu ya hivyo kwa mahakama za makadhi katika kesi kama hizo, anatafuta watu wazima kuja kukaa pale kushauriana na lile jambo ndio anavyotakiwa. Na ndio maana mambo ya ukadhi kupewa sisi vijana vijana wakati mwingine ngumu. Inakuja kesi kama hiyo na mtu wenyewe ndo kama mie ngoje bwana ufike miaka 60 angalau kwa sababu bado moto uko juu. Unasemaje? Mara unabadili mawazo, sikatokea mmoja huko akamwambia huyu si mkeo tena, alafu baada ya kumaliza ida kaenda kaoa yeye. Iko mahala akasimamishwa mtu kwenye nafasi ya mahakama hiyo ya ukadhi. Ala kule hali tunakuja somo lenyewe gumu la leo, na pana watu wazima na watu wadogo hapa. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Umar radhiyallahu anhu hina taayyamat bintuhu au ibnatuhu bintuhu Hafsatu qala laqitu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu fa'aradtu alayhi Hafsata faqultu in shi'ta ankahtuka Hafsata bint Umar faqala sa'anzuru fi amri falabithtu layaliya thumma laqiyani faqala qad badali an la atazawwaja yawmi hadha falaqitu Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu faqultu in shi'ta ankahtuka Hafsata bint Umar fasamata Abu Bakr radhiyallahu anhu yarji'u falam yarji' ilayya shay'an au yurji', kwenu kasema yarji' au yurji', yarji' falam yarji' ilayya shay'an fakuntu alayhi awjada minni ala Uthman falabithtu layaliya thumma khatabaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faankahtuha iyyahu falaqiyani Abu Bakr faqala la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsata falam arji' ilayka shay'an faqultu na'am qala fa innahu lam yamna'ni an arji'a ilayka fima aradta alayya illa anni kuntu alimtu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakaraha falam akun liufshiya sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walau tarakaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqabiltuha. Rawahu al-Bukhari. Ta'ayyamat ay sarat bila zawjin wa kana zawjuha tuwfiya radiyallahu anhu. Wajadta ghadibta. Hapa hadithi na vipengele, hii si mchezo pale. Kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na babake. Huyu ni Abdullah bin Umar. Anna Umara, kwamba Umar mwenyewe ambaye ni baba yao, baba yake radhiyallahu anhu, hina taayamat bintu, alipokuwa mjane binti yake Hafsa. Hafsa alipata ujane, aimu manake mjane, taayamat, wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Al-aimu mjane, mjane wa kufiwa na kuna mjane wa kuachwa, lakini ni mwanamke. Kwa hapa mwanamke aliwahi kuolewa, alafu mumewe ama akafa au akamwacha. Lakini kesi hapa ni kufa. Alipopata ujane binti yake Hafsa, Qala, akasema Sayyidina Umar, laqitu Uthman ibn Affan, nilimkuta Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Mungu amradhi. Fa'aradtu alayhi Hafsa, nikampelekea Hafsa kwa maneno, nikamwambia unaonaje nikikuozesha binti yangu Hafsa? Unaona masahaba walipokuwa, binti yake mjane huku anamtangazia kwa watu kwamba unaonaje Uthman kama utamuoa binti yangu? Sie siku hizi tabu hiyo, unaona kama itakuwa haya kusema namna hiyo, aibu eh? Nimemuorodheshea, nimempelekea wazo la kumuoa Hafsa. Faqultu, nikasema in shi'ta, ukitaka, sikulazimishi, ankahtuka Hafsa binta Umar, nitakuozesha Hafsa binti Umar ambaye ndio binti yake. Qala, akasema Uthman, saandhuru fi amri, nitatizama jambo langu lilivyo, mimi nina mashaka mengi. Na wakati ule sana Uthman naye kishapata misiba miwili ya wake zake, mke wa kwanza kafa na mke wa pili, na wote binti za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa kichwa chake kama hajakaa sawa, binti wa Mtume wa kwanza nimeoa kafa, nimeoa binti wa Mtume wa pili kafa. Kwa hivyo akaona ngoja kwanza nisubiri nitizame mambo, upepo mbaya, upepo wa nungunungu upite mbele yangu, uondoke kwanza nitulie. Akasema wacha nitatizama jambo langu. Falabithu layalia, anasema Umar, nikakaa mausiku kadhaa. Thumma laqiyani, kisha akanikuta Uthman. Faqala, akasema kad badali, imedhihiri kwangu, an la atazawaja yaumi hadha, nisioe siku yangu hii ya leo. Yani kusudia siku hizi sitaki kuoa, nimeona ngoja nipumzike kwanza, nisioe katika siku mbili hizi kwa sababu yamenikuta makubwa, navuta pumzi kwanza. Basi Umar asema falaqitu Abu Bakr, nikaja nikakutana na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Faqultu, nikamwambia nini? In shi'ta, ukitaka Abu Bakr, ankahtuka Hafsa, nitakuozesha Hafsa binta Umar. Fasamata, Abu Bakr akanyamaza kimya. Abu Bakr radhiallahu anhu, falam yarji ilayya shay'an, hajanirudishia kitu chochote, hakuniambia chochote. Fakuntu alayhi, nikawa kwake aujada minni, na hasira kuliko mimi ala Uthman nilivyokuwa na Uthman, kwamba Uthman angalau kanijibu, kaniambia ngoja nitizame, huyu kaninyamazia kimya, hajaniambia chochote. Kwa Abu Bakar namna gani? Nikawa nimekasirika na hasira naye kuliko Uthman. Falabithu layalia, nikakaa mausiku kadhaa. Thumma, kisha khatabaha nabiyu, akaja akamposa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ankahtuha iyau, nikamuozesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yangu Hafsa. Falaqiyani Abu Bakar, Abu Bakar akaja akanikuta. Faqala, kanambia la'allaka wajadta alayha, huenda umenikasirikia mimi, hina, pale ambapo aradta alayya Hafsa, umeniletea wazo la kumuoa binti yako Hafsa. Falam arji ilayka shay'an, na mimi sija kujibu kitu. Faqultu na'am, Umar asema nikamwambia ndio nilikasirika. Qala, akasema fa innahu lam yamna'ni, hakika ya jambo hakuna kilichonizuia, an arji ilayka, kukujibu, fima aradta alayya, katika ulioniletea wazo, illa anni, kwa mimi kuntu alimtu, nilikuwa nishajua, anna nabii sallam dhakara, kwamba mtume kamtaja wakati fulani, mimi na mtume tunazungumza zungumza. Kwa mtume akasema Hafsa amefiwa, ngoja imalizike eda yake alafu nione nitafanya nini. Kwa hivyo Abubakar akaona da, mzigo huu kesha utaka bwana mkubwa, nikiletewa akasikia nimeuchukua mimi, naweza nikatafuta matatizo. Kwa hiyo pale sijakujibu kitu na sijataka kukutajia siri, kwa sababu ile jambo mtume alizungumza baina mimi na yeye tu, kwa sababu ananiamini. Ningekwambia huyu ataolewa na mtume, na maana ningekuwa nimeitoa siri. Kama mtume angekuja akabadili mawazo. Kwa hivyo nilinyamaza, na ndio maana mimi sijakujibu kitu. Falam akun, basi sikuwa na haki liufshia, kuitangaza sirra rasulillahi, siri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala utarakaha, na anamwambia wazi, na kama angemwacha kumuoa annabii mtume sallam, laqabiltu, angemkubali we, singemwacha mimi. Lakini ndo mtume keshataja na bwana kubwa keshaweka trufu tena kizigo chote chake chani kizigo keshaweka trufu pale, mimi sina namna ya kuingia. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Taayamat, kapata ujane, aisarat bila zauji, nikawa bila mume. Wakana zaujuha tuwafia, na alikuwa mumewe amefariki radhiallahu anhu. Wajadat manake ghadhib, wajadta ghadhibta manake umekasirika. Anatuchambulia msamiati wa neno wajadta manake. Kwa sababu ya ratiba za msikiti leo hapa tutaishia hapa kwenye hadithi, lakini nataka nipendekeze tu kwamba kwenye babu hifdhi siri tungeweka ile aya mwanzoni huko juu, kama utaikumbuka, iko kwenye suratu Tahrim nafikiri, inasema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi Haditha. Na pale alipofanya siri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya wake zake mazungumzo, lakini mmoja katika wake zake akafanyaje? Akaitangaza ile siri. Pale ingekuwa bora mnasaba kuliko aya hii aliyoweka mwandishi wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa idha sarra nabii iko kwenye sura gani? Sura Tahrim. Aya ngapi hiyo? Nani anaweza kujua? Ya ngapi? Lakini hiyo katika sura Tahrim kaiangalieni, Ile ndio bora ingekaa wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha,
Kwa hiyo mwalimu naweza kuicancel.
Au iache kama ilivyo, kwa sababu keshaiweka mwenye kitabu.
Kwa hiyo naweza kuiandika, lakini tuitie kwenye bracket.
Tuseme aya tatu, na mimi nilifikiria kwamba ni aya tatu ya sura Tahrim. Wa idha sarra an-nabiyyu aya tatu ya sura At-Tahrim aya tatu. Angalieni At-Tahrim aya tatu. Kwa hivyo hiyo aya tatu ya sura Tahrimi ndio bora kuiweka.